إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه وأمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. ثم اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, najihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu nyote juu ya taqwa Allah, kwenda mbio kufanya yale aliyotuamrisha Allahu azza wa jalla na kuwa mbali na yale yote aliyotukataza Allahu azza wa jalla. Kwa hii sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, yoyote atakayetii amri za Allahu azza wa jalla akajipamba na sifa ya taqwa, faqad faz fawzan 'azima. Ibadallah, maudhu ya khutba yetu siku ya leo ni juu ya ibada hii adhima, ibada ya as-sala, nguzo ya pili katika dini yetu baada ya kalimatu tauhid, baada ya ash-shahada la ilaha illa Allah. Ibada hii ya as-sala ni mizani tosha kwa huyu mwanadamu katika kila siku yake. Kwa hii sala anaweza kujiangalia nayo mwanadamu hali yake juu ya sheria alizoziweka Allahu azza wa jalla. As-sala anaweza kujipima nayo mwanadamu aangalie alaka yake na Allahu azza wa jalla, sala hizi tano kwa siku. Fasalatu mizan, ni mizani kwa huyu mu'min ya kuangalia dini yake iko kwenye level gani. As-sala, ndugu zangu, ndiyo ibada ya kwanza tutakayoulizwa na Allahu azza wa jalla. Hali ya sala ikiwa mzuri, mengine yote yanakuwa rahisi. Ibada hii ya sala, ndugu zangu, zile sheria zote au arkan za dini alizoziamrisha Allahu azza wa jalla, kasiyami walhaji wazaka, Allahu azza wa jalla amefaradhisha Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ummati Muhammad kupitia malaika Jibril, kwa kupatikana wasita katikati. Lakini ibada hii ya as-sala Allahu azza wa jal kaifaradhisha yeye mwenyewe kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya al-Isra wal Mi'raj. Mpaka hapa ndugu zangu, kwa mifano kidogo niliyotoa, tunaona manzila na ibada hii ya sala iko na sehemu gani katika mizan mbele ya Allahu azza wa jal, iko na utukufu gani mpaka kaifaradhisha yeye mwenyewe. Iko na uzito ibada hii ya sala ndugu zangu. Lakini wanadamu na Waislamu hata baada ya kubainikiwa juu ya yote haya kuhusu ibada hii ya sala, hawakuwa kwenye kikundi kimoja, hawakuwa na sifa moja. Inqasamu ila aqsamin kathira, wakaenda wanadamu wakagawanyika kwenye ibada hii ya sala kwenye mifano tofauti tofauti, kwenye sifa tofauti tofauti. Minhum man la yusalli, wapo katika Waislamu na waumini la yusallun. Wallahi ni kama vile ibada hii ya sala haiwahusu wao, na wapo wengi wanaishi na sisi kwenye manyumba yetu, wako na majina ya Kiislamu, wametuzunguka, wanaishi na sisi kwenye pembezoni ya misikiti, lakini la yusallun, hawajui kitu naitwa sala. Wa minhum, katika Waislamu yusallun, wanasali, lakini wakipata time, wakimaliza shughuli zao, wakiwa free, hapo ndio wanampatia Allahu azza wa jalla time yao. Yasmauna al-adhan, wanasikia adhan, wanajua wakati wa sala ni wakati gani, lakini as-sala na ibada ya Allahu azza wa jalla ndiyo jambo la mwisho katika mambo yake. Wa minhum ayuha al-ahibba yusalli al-jum'a ila al-jum'a, na wapo katika Waislamu maa al-asaf wanasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Wa minhum, na hili ni la kushangaza zaidi, wanaswali kwa siku mara mbili, wanaswali kwa siku mara mbili, swala ya kwanza na swala ya mwisho. Hakadha inqasamu nnasa fi babi sala, hivi ndivyo Waislamu wamekuwa wamegawanyika kwenye ibada hii ya as-sala. Wa minhum, na wapo katika Waislamu, na Mwenyezi Mungu atujalie mfano wa hawa, wanaswali na kusimamisha ibada hii ya as-sala kama alivyoamrisha Allahu azza wa jalla. Wakisikia adhan wanajua wakati wa sala ikifika, wanakimbilia. Unawakuta msikitini qabla al-iqama, wanapata takbiratul ihram. Ikitokea sababu ya wao kuchelewa, kukosa takbiratul ihram au kukosa rakaa moja, wanasikia dhiki ndani ya nyoyo zao, hawana raha. Haulai Mwenyezi Mungu anawasifu asema, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Haulai rijal, Mwenyezi Mungu anawapatia sifa ya urujula. Kwenye mifano niliyopiga juu ya mifano ya Waislamu namna walivyogawanyika kwenye ibada hii ya sala, bila shaka kuna mambo inawashughulisha waumini, kuna mambo inawashughulisha Waislamu mpaka wakaifanya hivi haki ya Allahu azza wa jalla. Tumeshughulishwa na dunia ndugu zangu, tumeshughulishwa na mapambo ya dunia, Tumeshughulishwa na kufuata matamanio ya nafsi zetu. Na aliyeumba hii dunia Allahu azza wa jal, na aliyetuumba sisi, hivi ndivyo Waislamu, hivi ndivyo waumini wamezifanya haki yake. Lakini almu'min, lakini Muislamu mu'min anafaa afunguliwe mlango wa kurudishwa katika njia sawa, wa kukumbushwa, wa kufanyiwa nasiha. Allahu azza wa jal anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii aya imeshuka kwa munafiqun. Allahu azza wa jalla anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Hawa ni munafiqun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafikishie mawaidha. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, waongeleshe kwa njia nzuri na kwa maneno mazuri, huenda wakarudi katika njia ya sawa. Tunahitaji kupewa taujihat, wanahitaji waumini kwa ujumla kupewa nasaih na kukumbushwa ukubwa wa ibada hii ya sala, na kwamba kufaulu kwako kwenye hii dunia ni iwapo utaipatia haki hii ibada ya sala. Bal ibada ya sala iko na fawaid kwa huyu mwanadamu kwenye hii dunia na kesho akhira. Kuna fawaid za kidunia. Mwanadamu anashughulishwa na kutafuta mapambo ya dunia, ya kutaka kufungukiwa na dunia. Ni jambo zuri, lakini limewapelekea watu katika kwenda mbio kwenye kutafuta dunia na mapambo ya dunia, huku wakiangusha haki ya Allahu azza wa jalla ya ibada hii ya as-sala. Kinyume chake, mwanadamu akisimamisha ibada ya as-sala namna inavyotakikana, haya mengine yote ya kidunia na ya akhira, ibada hii ya as-sala ndiyo inayokurahisishia. Tutataja kwenye khutba yetu ya leo faida tatu mwanadamu ataipata iwapo atasimamisha ibada hii ya sala. Faida ya kwanza, ndugu zangu, na matunda ya mwanadamu kusimamisha ibada hii ya sala kwenye hii dunia, jambo la kwanza ni anna salata sababun lirrizq. Ibada hii ya sala ambayo hatuipatii haki yake, tunaswali tukimaliza mambo yetu, mara unaswali mara hauswali. Hii ibada ya sala ndiyo mlango wako wa kufunguliwa kwenye riziki. Waenda mbio kutafuta dunia na unakuwa mbali na ibada hii ya sala, kuna hofiwa ukose dunia na kwenye swala hauko. Kwa hivyo yahitaji fiqh ya hali ya juu, kwamba kwa kupitia sala mambo yako ya kidunia yanayokushughulisha kwenye dunia hii sala ndiyo itakayokufungulia na kukufanyia rahisi. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Allahu azza wa jal anatubainishia kwenye hii aya kwamba mkisimamisha ibada hii ya as-sala, na waahidi kwenye hii dunia kuwafungulia milango yenu ya riziki, kuwafungulia maisha yenu. Wa'mur ahlaka bis-salati ya Muhammad, amrisha familia yako na watu wako wa nyumbani bis-sala, Kusimamisha ibada hii ya as-sala, kuswali namna inavyotakikana. Wastabir alaiha, na muwe na subra katika kusimamisha hii ibada ya as-sala. Ikishapatikana hii sifa, madha yaqulu Allah? Nahnu narzuquk, anachukua ahadi kwako wewe ayuha almu'min, iwapo utasimamisha ibada ya as-sala, Mwenyezi Mungu anakuambia nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku, tutakufungulia milango ya rizq. Bishart, sharti gani? Simamisha ibada hii ya as-sala, simamisha haki ya Allahu azza wa jal, ndiyo ustahiki ahadi ya Allahu azza wa jal. Na hapa kuna wasia kwa wazazi, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Wasia kwa wazazi kuipatia umuhimu watoto wao kushikamana na as-sala na familia yao. Ni mzuri mtoto kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala vizuri ama pazuri, lakini zuri zaidi ni iwapo atajua haki ya Allahu azza wa jalla. Usiseme ni mdogo na mwacha nyumbani, kuja naye msikitini. Uko na wasichana nyumbani, hakikisha unawahimiza katika kusimamisha ibada hii ya as-sala. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ibada hii ya sala, ndugu zangu, ni sababu kubwa ya mwanadamu kufunguliwa kwenye milango ya riziki, kwani riziki ndiyo inayotupeleka mbio kwenye hii dunia. Ibrahim alayhi salam anatupatia fiqh ya uhakika kwamba ibada hii ya as-sala mwanadamu akiitanguliza kwenye maisha yake na kuisimamisha namna inavyotakikana, jambo hili la riziki itakuwa ni rahisi yeye kulifikia. Qala Allahu tabaraka wa taala, akisimulia maneno ya Ibrahim alayhi salam, yaqulu Ibrahim rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Angalia fiqh ya Ibrahim alayhi salam, asema rabbana inni askantu min dhurriyyati, ewe Mola wangu nimewaacha familia yangu biwadin, kwenye sehemu, kwenye mabonde, ghairi dhi zar'in, mahali ambapo hakuna mimea, hakuna ishara ya maji. Kwa nini anawaacha hapa? Angalia Ibrahim alayhi salam, rabbana liyuqimu ssalah, ili wafanye nini? Wasimamishe ibada hii ya as-sala. Kisha akaendelea mbele akasema warzuquhum min ath-thamarat, na uwaruzuku katika matunda. Kilichotangulia nini ndugu zangu? Ni nini imetangulia? Naam, liyuqimu sala, kwa sababu anajua familia yangu, mtoto wangu huyu Ismail na mke wangu Hajar, iwapo watasimamisha ibada hii ya sala, rabbana liyuqimu sala, hii nyingine itakuja, warzuquhum min athamarat itakuja. Lakini fiqh ya Ibrahim inatuonyesha alitanguliza ibada hii ya as-sala, kwani sala inavuta na kuita na kufungua mlango wa riziki kwa mu'min. Ibadallah, as-sala sababu lirizq. Ibada hii ya sala ndugu zangu ni sababu ya mwanadamu kufunguliwa mlango wake wa riziki. Kama nilivyotangulia kusema, mbio za kidunia na kutafuta maisha mazuri na riziki imetufanya tuangushe haki ya Allah ya sala.
Lakini huyu mu'min anakosa swala na anakosa riziki, na lau atapata riziki na kufungukiwa, angalia hali yake, dhiki za kidunia zimemjaa, stress za kidunia zimemjaa. Kwa nini? Ameiweka haki ya Allahu azza wa jalla, ibada hii as-sala chini. Jambo la pili ndugu zangu, anna as-salata sababun limaghfirati dhunub. Ndugu zangu, ibada hii ya as-sala ni sababu ya sisi kufutiwa dhambi zetu. Kwa kuswali swala zako tano, kwa kulazimiana na ibada hii ya as-sala, inakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa dhambi zako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsan ma taqulu dhalika yubqi min daranihi? Qalu la yubqi min daranihi shay'a. Faqala alayhi salatu wassalam fadhalika mithlu as-salawati al-khams yamhu Allahu biha al-khataya. Atusimulia Abu Huraira kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, araaitum, munaonaje, lau anna nahran bibabi ahadikum, muonaje kwenye mlango wa mtu, kwenye mlango wake nje kuna mto wa maji, mto ambao maji yake ni yenye kutembea, sio maji yaliyokaa, yanatembea maji masafi. Yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa, anaoga kwenye huo mto yenye maji masafi yenye kuzunguka maji hayo na kubadilika, kulla yaumin, kila siku, khamsa marrat, anajiosha anaoga kwa siku mara tano. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza masahaba, ma taqulu dhalika, munasemaje juu ya kitendo hiki? Yubqi min daranihi, itabakisha kwenye mwili wake uchafu mtu huyu. Mara tano kwa siku anaoga, anajisafisha. Yubqi min daranihi, itabakisha uchafu kwenye mwili wake kweli? Qalu la yubqi min daranihi shay'a, ya Rasulullah, haitabakisha uchafu kwenye mwili wake huyu ambaye kwenye mlango wa nyumba yake kuna mto na anaoga mara tano kwa siku. La yubqi min daranihi shay'a. Anapiga mfano huu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuonyesha masahaba, kutaka kutufunza sisi, kama vile mwanadamu kuoga mara tano na kujisafisha anakuwa msafi wa mwili wake. Fahakadha, anasema fadhalika, vile vile mithlu salawati alkhams, vile vile sala hizi tano za faradhi kwenye siku ya mtu iwapo atasimamisha, yamhu Allahu biha alkhataya, inakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa dhambi zake kupitia ibada ya sala mara tano tu kwa siku. Unajua wakati wa sala unakimbilia, unakuja msikitini, unaswali pamoja na waumini. Kitendo hiki inakuwa sababu ya kufutiwa dhambi zako. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ma min imri'in muslimin, hakuna katika waumini, katika Waislamu, tahdhuruhu salatun, akawa amefikiwa na sala maktubatun, sala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, lakini swala hiyo ikawa na maandalizi mazuri kutoka kwenye kutawadha. Fayuhsinu wudhuaha, akatawadha kwa vizuri, kwa polepole, akahakikisha zile sehemu zafaa kufika maji wakati wa kutawadha Ikafika vizuri, kisha wa khushu'aha, na ikapatikana khushu' ndani ya swala yake. Nini maana ya khushu' ndugu zangu? Al-khushu' ni mwanadamu moyo wake na akili yake kuwa ndani ya swala, kutoleta yale yote yaliyokushughulisha kabla sala ndani ya sala, si biashara, si mahesabu, si stress, yote yawache nyuma. Ukiingia ndani ya sala ulete sifa ya khushu'. Ongeza baada ya khushu', ongeza at-tumanina. Nini maana at-tumanina? At-tumanina ni mwanadamu kupatikana utulivu wa mwili wake kwenye swala yake. Fayuhsinu wudhuaha wa khushu'aha wa ruku'aha, akatekeleza zile sifa za as-sala, kurukuu, kukaa baina sijda mbili, zote hizi zikipatikana kwa huyu mu'min, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub. Hizi sifa peke yake ukizikusanya, ewe ndugu yangu, Mtume asema illa kanat, illa haiwi kwa huyu mu'min kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, haiwi illa kupitia hizi sifa kwa huyu mu'min, iwapo atazikusanya, kafara, sababu ya kusamehewa dhambi zake. Allahu akbar! Ibada hii ya as-sala ni sababu ya sisi kufutiwa dhambi zetu, ndugu zangu. Jambo la tatu, anna as-salata hiya as-sabilu ila rahati al-mu'min. Ibada hii ya sala, ndugu zangu, ndiyo njia itakayompelekea mu'min kupata raha kwenye hii dunia, kupata raha kwenye swala na kupata raha kwenye maisha yake, kupata utulivu wa nafsi, kupata as-sakina kupitia ibada hii ya as-sala. Ibada ya as-sala, ndugu zangu, ndiyo connection yako wewe na Allahu azza wa jalla, ndiyo fursa ya kuzungumza na Allahu azza wa jalla. Angalia Musa alayhi salam alipopata chance ya kuzungumza na Allahu azza wa jalla, hakutaka chance hiyo iishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, ewe Musa, ni nini hiyo kwenye mkono wako? Madha qala Musa, hiya asaya. Hakusema hiya asa, ni fimbo. Ameinasibisha kwanza ile fimbo kwake yeye, hiya asaya. Aliisha hapo chance ya kuongea na Allahu azza wa jal, hakumalizia hapo. Hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Ladha amepata ya kuzungumza na Allahu azza wa jal, chance ya kuzungumza na Allahu azza wa jal, hakutaka Musa iishe. Tuko na chansi tano au zaidi ya tano kwa siku kuzungumza na kusimama mbele ya Allahu azza wa jal, kutafuta hii raha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikifika wakati wa as-sala, kama tunavyojua, akimwambia Bilal, aqimi as-sala arihna biha ya Bilal, qimu sala ya Bilal, na utupumbaze nayo ibada hii ya as-sala. Bimaana akiingia ndani ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndani ya huko kwenye swala akipata pumbao la roho yake, akipata utulivu, akipata as-sakina, kwani anajua amesimama mbele ya nani. Mashaghil za kidunia na namna dunia ilivyotuchukua, ndugu zangu, tunahitaji kufanya tajdid, kufanya upya katika kuichukulia uzito ibada hii ya as-sala, na tupate matunda kama haya. Arihna biha ya Bilal, tupumbaze nayo ewe Bilal. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, wajuilat qurratu aini fi as-sala, Ibada hii ya sala imejaliwa kuwa ndiyo pumbao la roho yangu. Faman arada rahata alqalb, yoyote katika Waislamu anayetaka utulivu wa nafsi yake, fatariquhu sala, njia nyingine usitafute, kimbilia kwenye sala. Sahaba, nikimalizia, sahaba Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata sahaba huyu amekaa msikitini, lakini wakati aliokaa haikuwa wakati wa swala. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mali araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti salah, ya Aba Umama, mbona nakuona umekaa msikitini siku ya leo, lakini si wakati wa swala sahihi, si jambo la kawaida. Angalia huyu sahaba anasema nini? Qal humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah. Adhihirisha humum za kidunia zimemlemea, humum za kidunia zimemlemea na humum na madeni. Angalia sahaba huyu anakimbilia wapi? Ain, ni mahali gani anakimbilia ndugu zangu? Fil masjid, bimaana alikimbilia msikitini kwenda kuongea na Allahu azza wa jal. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpata msikitini, baadaye akamfunza dua ya kusoma. Hivi ndivyo wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa, walielewa ukubwa wa ibada hii ya sala, walielewa matunda na fawaid ziliyo kwenye hii sala, wameelewa furas za kuzungumza na Allahu azza wa jal zipo kwenye ibada hii ya as-sala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, thumma as-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, فعن عمرو بن راشد الليثي رحمه الله قال: والله إني لأصلي أمام المسور ابن مخرمة رضي الله عنه، فصليت صلاة شباب كنقر الديك، فزحف إلي فقال: قم فصلي. قلت: قد صليت عافاك الله. قال: كذبت، والله ما صليت، والله لا تريم حتى تصلي. فقمت فصليت. فقال المسور: والله تعصون الله ونحن ننظر ما استطعنا. أيها الأحبة، ningependa kumalizia khutba yangu na haya maneno mazuri baina ya huyo sahaba na mmoja katika tabi'in yenye kutupatia picha na ufahamu ya namna walivyoelewa ibada hii ya sala. Na walielewa kwamba ibada hii ya sala iwapo mwanadamu ataisimamisha na kuipatia haki yake, hapo ndiyo kuna kufaulu kwake. Na huyu alimuona mmoja katika tabi'in haipatii haki yake ibada ya sala, akatumia alfadh tutakazokuja kuona, alfadh zenye kudhihirisha ndani yake kuna hasira. Amr ibn Rashid al-Laythi asema, wallahi inni la usalli, wallahi nakuwa mara nyingine naswali amama al-Miswar ibn Makhrama radhiyallahu anhu. Mara nyingine huwa naswali mbele ya huyu sahaba Miswar ibn Makhrama. Asema fasallait, siku moja nikaswali, lakin salata shabab, swala ya vijana. Asema kanaqri dik, na swali kama jogoo vile anavyodona haraka haraka, salata shabab. Akamwona huyu sahaba, asema fazahafa ilai, akaja kwangu polepole akaniambia qum fasalli. Huyu amemaliza swala, anaambiwa qum fasalli, simama swali.
Akasema qad sallait, nimeswali, afaka Allah, nimeswali tayari. Akamwambia kadhabt, unasema uongo, haujaswali, ma sallait. Kisha akamwambia wallahi la tarimu, hauondoi mguu wako hapa hatta tusalli, mpaka uipatie haki yake ibada hii ya as-sala. Anamfunza, wataka kufaulu, tekeleza hii ibada ya as-sala kama alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hauondoi mguu wako hapa mpaka uipatie haki ibada hii ya as-sala, mpaka uichukulie serious ibada hii ya as-sala. Asema faqumtu fasallait, nikarudia swala yangu, lakini kurudia nikaiswali vizuri mara ya pili. Akamwambia Almiswar, wallahi na apa ta'suna Allah, munamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nahnu nandhuru, na sisi tutaangalia, mastata'na, kisha hatuwezi kuwazuia. Mtu kuswali swala ambayo inapatikana kasoro labda kidogo. Sahaba huyu anatuonyesha uzito wa ibada ya swala, na kwamba ukinyima haki yake ibada hii ya swala, kwangu mimi ni kama maasi ya umefanya. Hakadha walikuwa masahaba, ndugu zangu. Taasuna Allah wa nahnu nandur, mwataka kumuasi Mwenyezi Mungu kwenye haki ya Allahu azza wa jal, alafu sisi tuangalie. Hivi ndivyo walikuwa ndugu zangu wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walifaulu kiuhakika. Ibada hii ya as-sala waliipatia haki yake. Ndugu zangu katika imani, haya mambo matatu niliyoyataja yote anaihitaji mwanadamu. Milango ya riziki kufunguliwa unahitaji ayuha almu'min. Kufaulu kwenye hii maisha unahitaji ayuha almu'min. Kusamehewa dhambi zako unahitaji ewe ndugu yangu. Kupata utulivu kwenye hii dunia na asakina na raha unaihitaji. Kimbilia kwenye ibada hii ya as-sala na uitafute au utafute sifa hizi tatu nilizozitaja. Ibadallah, istakthiru min as-salati was-salami alayhi, haythu qala Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna min ar-rashidin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila as-salah.